Maisha ya Qur'ani na maisha ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni maisha adhim sana, ni neema kubwa sana. Lau kama kila mmoja akachukua alafu akaenda kujitathmini, akajiangalia ye mwenyewe, kwa sababu inawezekana ni baba, inawezekana ni mume, inawezekana ni kaka. Jiulize, inawezekana ni mjomba, inawezekana ni baba mkubwa, inawezekana ni baba mdogo. Maisha katika familia yako, maisha kwa watu wako ni maisha ya Kiqur'ani, lakini je, ni maisha ambayo yana utaratibu na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Tujiulize. Tukishajiuliza, maanake kila mmoja atapata majibu, na majibu yake ni kama yafuatayo. Jibril anamaliza kwa kusema wa'izzahu istighnauhu anin nas, ushindi wa mtu yoyote ni kujitosha kutokana na vya watu. Tosheka na kile Mungu alichokupa. Acha tamaa, tamaa mbaya. Usije ukaona yamekuwa kuwa tu, hayajakuwa hivi hivi. Waswahili wa Kitanzania wanasema usione vyaelea ujue vimeundwa. Usione msikiti umekaa hivi hivi, kuna watu walipambana mpaka msikiti huu ukawa hivi ulivyo. Na wewe jiulize, una nini ambacho katika maisha ya Kiqur'ani na maisha ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama unaishi nayo? Je, tutakukumbuka kwa lipi katika maisha ya Kiqur'ani? Leo Mtume anaelezwa habari za Yusuf. Leo tumeelezwa kwenye Qur'ani kuhusiana na Abu Bakar. Wewe utaelezwa kama nani? Lakini je, leo hii mtaani kwako wanakuita nani? Je, wanakuita Uthman ibn Affan? Je, wanakuita Abdullah ibn Abbas? Je, wanakuita Bilal ibn Rabah? Je, wanakuita Khalid ibn al-Walid? Je, wanakuita Umar ibn al-Khattab? Au ndio imefikia wakati unaitwa jina tu, lakini maisha ya Qur'ani na maisha ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayapo kwako? Yani jina na utaratibu ni vitu viwili tofauti. Lau kama akisimama hata asiyekuwa Muislamu na wewe ambaye Muislamu, maisha yako ni tofauti. Swala yako unaswali, je, imekubadilisha? Imekutoa katika hatua gani? Maisha ya Qur'ani yamekutoa katika mfumo gani? Au ndo tunasubiri Ramadhani mpaka Ramadhani ili tubadilike kwa mwezi mmoja? Lau kama tungalikuwa tunajua na kufahamu Ramadhani ni mwezi mmoja tu, lakini maisha ya kila siku ndo maisha adhimu kabisa. Na ndiyo maana Allah alimaliza kwa kusema la'allakum tattaqun, manake ni watu kuwa wacha Mungu. Na kila wakati tunaambiwa inna lilmuttaqina mafaza. Wewe umefanikiwa, mimi na wewe tumefanikiwa katika maisha ya Kiqur'ani na maisha ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jawabu unalo mwenyewe. Ukikosa majibu, kajiulize mara kumi kumi kwamba kwa nini nimekosa majibu. Na kama umepata majibu, basi majibu yako ndio ambayo yakakutoshe katika kila mfumo ambao utauwekeza wewe mwenyewe, kwa sababu ipo siku tutaondoka, na tutakapoondoka tutaelezwa kuhusiana na maisha yetu. Maisha yetu yatakuwa ni hadithi baada ya kuondoka kwetu. Hadithi yako ni ipi ya maisha yako wewe? Ikiwa maisha ya Qur'ani ndiyo maisha sahihi, maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni maisha sahihi. Wako watu leo hii wanatamani wangelirudishwa katika ulimwengu wa dunia ili waje kusawazisha maisha yao, lakini wapi? Wakati umeshaondoka, wakati haurudi tena. Inawezekana leo ukajitia bakhili, una pesa brother, Allah amekujalia, akaunti zinasoma, lakini kila wakati unajifanyia ubakhili kwenye mambo ya kheri. Itafika wakati ndugu yangu, ukiondoka tu Inawezekana watu hawajakaa hata kikao, wakatokea watoto wanasema, bana, hapa tu kila mtu achukue chake tumalizane, huyu mzee ashakufa. Kwa hiyo kama amekufa, kila mtu na mpango wake.